Nilikuwa nampenda sana huyu mwanamke. Ameniacha ni kwa sababu ya tamaa, unajua. Alikuwa anapenda sana mambo ya video vixen sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyimbo ameenda ameshoot, nilikuwa namconnect ana shoot. Lakini alipofika huko akaona akapata tamaa, unajua, kwa sababu ya mimi nimechelewa labda kutoboa.
Wakutana mastaa.
Ya, amekutana na mastaa. Na kuna baadhi ya mastaa mimi nawaficha, siwezi nikawasema ambao No, siwezi kuwasema, na waheshimu.
Waseme tu, usiogope. Ah, basi ni video gani ameshiriki?
Sina nyota.
Tumtafute, eh?
Sina nyota ya Mbosso.
Sina nyota ya nani? Ya Mbosso. Sina nyota.
Sina nyota wala hey! Na
Okay. Ya zamani hii.
ndo yule mzuri chombo
Ya muda kidogo.
Ndio huyu.
Ya, anaitwa Nihan.
mtu Nihan.
Bwana wekea watazamaji wamuone. Ndio huyu hapa ambaye tunamwangalia hapa sasa hivi. Mtu shombe shombe fulani hivi, eh?
Ya.
Kaka.
Ndo huyo umeachana naye miezi 3 nyuma.
Ya,
Mtu binadamu wa sasa. Binadamu si mnamjua?
Msimuone tu, msimuone tu mkadharau. Msimuone tu, msimuone tu mkadharau.
Chonde chonde.
Msione.
Mmekuwa kwenye mahusiano na muda gani na Nihan?
miaka 7.
DX.
Miaka 7.
Miaka 7.
Ya.
Umekuwa naye wewe?
Ya.
Wewe peke yako?
Unajua siwezi nikasema peke yangu kwa sababu ni tayari niko naye na relation ilivyovunjika kwamba kila mtu achukue hatua zake. Basi nikaona fresh. Mimi yule binti alikuwa ana shida ya kwenda to location, nilikuwa namtumia nauli. Sawa, na najua ataiona hii kitu. Sawa, nilikuwa namtumia, namwambia chukua nauli hapo nenda. Anaenda. Kwa mimi nilikuwa na deal na mambo yangu mengine. Umeona? Mimi mpaka Mbosso alimposti na nikaona ni proud kwamba okay, Mbosso kamposti ni sawa, kwamba ni kitu ambacho na feel kwamba ni mtu wangu
Amesogea.
amesogea. Na
Kuna kitu ambacho alikufanyia ukakiona au ni kutokana na story tu ambazo unaletewa?
story pia matukio kabisa unaona kwenye video unaweza kuoneshwa bwana, umeona kitu fulani hiki.
Kama video kwamba mtu kamrekodi au za behind the scene?
Zile za behind the scene.